Wa kanisa, mamako ni sijui ni diakonia, mbona tupisha nini? Wazazi wao watachanganyikiwa, kubali tu yaishe baadaye. Akasema ndiyo, nimekubali. Wakaenda kwa mchungaji, wakasema amekubali. Kufika pale tena mbele wanamuuliza binti, anauliza tena binti, ilichukua muda wanangu, ilichukua muda. Uko tayari? Ameonywa huko, amekana, amekana, amekana. Siko tayari kuolewa na
Tena.
jamani, watu walichanganyikiwa zaidi. Basi mchungaji akasema, Ezekiel, wewe unasemaje? Akasema hivi, mchungaji, mimi nilikuwa nimejiandaa vya kutosha na tumekaa na huyu binti yani tukitazamiana muda mrefu karibu ya mwaka. Ninaomba kijana yeyote, binti yeyote ambaye atakuwa tayari kuishi na mimi, naomba ajitolee. Basi binti akasema uko tayari kuabadili mwingine? Akasema ndio. Basi binti nenda katoe shela, ambaye atakuwa tayari jamani huko ajitokeze. Wakaenda kwa nyumba ya mchungaji akatoa shela. Kabinti kamoja akajitokeza, kakavaa ile shela. Wakafunga. Mambo yakaendelea. Lakini wale ndugu walijisikiaje? Ina maana walifunga na kwenda nyumbani, yani sio tena kusherehekea sherehe kwa sababu upande wa mama hayupo, upande wa baba. Sasa wao wamechanganyikiwa, sisi huyu ndio hatukuoa, hatulitoa mahali kwa huyu. Wazazi walikuwa wamechanganyikiwa. Lakini napata mfano huu jamani. Inakuja picha. Inakuja picha nzuri eh? Kwa hiyo yule kaka aliendelea kuishi na yule binti maisha mazuri, Mungu akawajalia. Yule binti akawa chizi, akachanganyikiwa kwa sababu lile agano aliloagana na mwenzake alivunja. Kwa hiyo mfano wanangu, narudi kwetu. Umejiandaje? Umejiandaje binti wewe? Eh? Maana huwa tunatetemeka tuliofunga harusi eh? Yaani nakuja tunapotembea polepole, sio kwamba tunapenda. Je, mwanaume anaweza kukubali? Hapa hapo walipokuwa hapo, mwanaume angeweza kumkataa, lakini binti ndiyo aliyekataa. Je, wewe utamkataa? Wewe bibi harusi wewe, jiandae kisaikolojia, wewe ni mwali. Mwali, mwali, yani mwali. Umeosha dhambi zako yote, matendo yako yote ya nyuma, futa mwanangu, futa, futa. Ulifanya nini mwenzako? Ulimtukana, ulimkosea nini? Naomba ufute. Ufute kabisa. Bwana Yesu anapozaliwa, chukulia kama ni bibi bwana harusi yuko mbele hapo. Je, uko msafi? Wewe umekuwa mwali? Ina maana ukimkubali basi matendo yako umefanya nini? Umeyasafisha, uko vizuri. Lakini ukiwa na matendo mabaya, Bwana Yesu utamkataa mbele hapo, utamkataa. Wale nasema ndugu ni malaika. Kila mtu ana malaika wake jamani, hapa kila mtu ana malaika wake, kama mwinjilisti alivyovaa hilo joo huko mbinguni, mweupe, unapendeza, nguo nyeupe, wanakushangilia wewe kwamba umkubali Bwana Yesu Kristo, ufunge naye ndoa, uwe wa milele.
Amen.
Mnasikia jamani? Mwanangu, hebu jichunguze. Umefanya nini mwaka mzima huu? Eh? Kweli mwinjilisti wa kutukumbusha kwamba sijui ahadi zetu zinafanya nini? Mbele za Mungu ni aibu. Wewe mwenyewe unachokifanya. Kuwa bize na Mungu, kuwa bize na shughuli zako ili upate kumtumikia vizuri. Usipokuwa bize ni sana, ili ikifika Jumapili hata waimbaji wakiimba he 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 he, unachomoa tu kwa 500, Mungu amekubariki, kanaenda. Ndio jamani, unakuwa na raha zote. Jamani, tuwe bize kumtumikia Yesu Mungu, tuache yote, tuwe bize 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 bize. Wanasema dunia imeharibika, wameimba.
Aliyeiharibu ni nani? Mama Salimu. Nani ameiharibu? Hebu tuombe wamama, tuombe vijana. Shetani ameingia katikati saa hizi. Mimi nilikuwa naangalia kwenye runinga wale vijana walioenda rumande, wale waliofanya fujo wengine. Sijaona wamama, sijaona watoto, ni vijana. Shetani amewavaa. Sio wao, hawajioni. Hakuna mtu ambaye hataki amani. Wako kule wanasema nisamehe jamani, mimi sikujiona, nani mkumbo, sijui nani na nini. Ni ibilisi anawatumilia. Tuombe. Kila mtu alipo aombe, msikimbie. Mimi nikimbia niende Mbeya tu nikafie Mbeya. Hamjui kama shetani yuko kazini. Pengine tumemsahau Mungu. Tumlilie Mungu. Tumemsahau, tuje kanisani. Kama huyo shetani atakuja kutubonda humu, tuko kanisani. Sisi Yesu atatuchukua, ni wake. Tutaenda kukaa naye, hata tuacha. Atasema shetani, umebonda watu wangu. Umekuja mchafu. Una bado madhambi. Watu wengine hawaelewi hivi dhambi ni nini. Jamani, amri 10 zile zipo, zote zinajikita mle. Ukizitimiza basi ndio kuna wakwako. Umeelewa jamani? Umeelewa? Yesu ni yule yule. Yesu ni yule yule. Anasema hivi, tukeshe, mwizi atakuja. Hivi nani aliyekuwa angejua mtu anakuja kuniibia tusoda twangu? Si ningekesha usiku kucha. Sasa hatujui. Tunalala kama wafu. Hata hapa nikimuuliza mmoja, hivi wewe ulilala saa ngapi? Hajui. Hajui, ni Mungu tu anakulaza. Ila kwenda kulala unaangalia ni saa 6. Je, usingizi ulikukamata saa ngapi? Kuna ambaye anaweza kanijibu jamani? Be? Hamna. Tumlilie Mungu, angalia anapotulinda, anakulaza, unalala, anakuamsha. Anaweza sikuamshe ukalala moja kwa moja. Ukalala moja kwa moja wakati huna kitu, uko mchafu. Heri ukalala moja kwa moja lakini una kitu. Ukiwa na kitu haina shida, salama, njia nzuri nyembamba. Unakoroma unaishia na madudu yako. Ni hasara wanangu. Kwa hiyo ukimtumikia Mungu kuna raha. Kuna raha. Jaribu. Jaribu kumtumikia uone unavyofanikiwa. Jaribu kuwa bize. Bize kwa Mungu. Muda ukifika wa kwenda kanisani nenda. Wa kufanya kazi kafanye kazi, sio kuzurura. Na hasa tukiwaombea vijana wetu ambao wamekengeuka. Tunalala kwa shida, kwa wasiwasi, na kaeje? Amini usiamini, wamesababisha kuuawa watu ambao wasiokuwa na hatia. Vijana waliovaa hilo lishetani hilo. Kwa sababu ikitokea tu wanangu, ikitokea tu fujo, wale waliofanya fujo wanafanya pi, wanakimbia msituni. Kwa sababu inatokea fujo, likija likarandinga ile litatuzoa wote na ambao hatuna hatia. Kwa tuendelee kukemea, tuendelee kuvaa mavazi yale niliyosema mazuri, meupe kama la mwinjilisti, tuwe wasafi, tuwe wa mwali. Mwali najua mwaelewa, ni watu wazima nikisema mwali. Tuwe wa mwali kwenda mbele za Yesu atakapokuja hiyo tarehe 25. Mimi bibi nimeona mwinjilisti nikandamize kwa wanangu hawa kwamba Mungu ametujalia mwaka mzima, tumekuwa wazima, tumefika hapa, basi ni wajibu wetu kuwaombea na wenzetu ambao wanazidi kukengeuka, ambao naona sio hawamjui Mungu, wanamjua, wengine wanasali, lakini shetani amevaa, amewakamata. Kijana, naomba usikamatwe, usikamatwe na shetani. Akishaingia tu kwako, basi utakufa, utakufa kiroho. Naomba sana Wakristo tuwe macho, hasa ninalo tarehe 9 watu hatulali. Tarehe 9 mwinjilisti anatangaza vijana itaahirishwa. Iahirishwe nini? Kwenda huko huko mwinjilisti.
Ndani ya Yesu unaenda kuzuri kuliko kukimbia vichakani, kuoga haufai. Wakristo, nyie mnaenda semina, muende kwa amani, watoto wapelekeni kwa amani, msiogope. Yesu yupo. Upepo ule uliotoka sijui baharini, kaka kaka kaka, mfano si gani ule, wengine wakaogopa, Bwana Yesu. Tuwe na kinga ya kutosha, hebu tuwe na chanjo ya kutosha. Yesu atosha. Wanangu, tuombe, tuombe sana kila sehemu, unapokuwa, unapofanya kazi, unapoenda kulala, kumbuka kuomba. Huelewi utaamka, utaamka. Kama nilivyosema, unaweza kulala moja kwa moja, lakini ukilala ndani ya Yesu ni nzuri. Yote ya kale tuyasahau na tukumbuke bahasha zetu. Nilikuwa naangalia zipo chini sana, yaani yale uliyoahidi yapo chini sana. Hebu kumbuka jamani, chukua chochote lete kanisani, tunaadishe, tutaongeza, angalau bahasha yako ipande kidogo. Hata tukapoenda mbele za Mungu anaangaliaga na matoleo. Mwanangu, fanya kazi duniani, njoo upumzike. Kwa hiyo nawaomba bahasha hizo, kila mtu acheki bahasha yake, angalia amefikia wapi ahadi yake. Muda umebaki mfupi, bado wiki 3. Nawaomba sana wanangu. Bibi nimeona nikandamize kwa mwaka huu tuliomaliza salama. Ongea ongea mambo haya, fanyeni kazi. Umbea umbea upi unaongea ni mambo ya Yesu. Pi mwinjilisti kaenda hivi, mzee wa kanisa juu hivi. Hizo acheni, mnapoteza muda, hambarikiwi wanangu. Fanyeni kazi muda wote, mko biza na mkumbuke kanisani, msirudi nyuma. Shetani atawavaa kama wenzenu wa Tunduma walivyo wavaa wale vijana. Mimi nawafahamu sana, lakini mimi nilijua wa nje basi walinunua manani mara kuwapiga ni vijana wetu tuliowazaa. Aibu, wazazi tuwaombee. Sasa megeuka, sisi wazazi wanasema tuna malezi mabaya. Wewe una kijana wako anaanzisha fujo, utajisikiaje? Unajisikia tabu. Tuendelee kuwaombea vijana wetu, tuendelee kuwakumbatia na kuwaelekeza mienendo. Mwanangu, sio vizuri, nenda kanisani. Wewe umekuja umemwacha kijana, unafikia anafanya nini? Si anaingiza mambo ambayo hayatakiwi. Kwa hiyo vijana, kanisa ni la kwenu. Watoto wameimba, kanisa ni la kwenu. Naomba mlijenge, mshikamane, msisahau kanisani. Kwa hiyo nawaombea wanangu, tuvuke salama, uoga muondoe. Jumapili tuje tusali, fellowship tuje, vijana msafiri, uoga huo naomba muutupe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amina. Hitimisho, ninaomba mwinjilisti, ni mpenzi sana wa kuimba, mpenzi sana wa kurukaruka, japo kurukaruka.